Mwananchi la leo linaandika sintofahamu watuhumiwa kutofikishwa mahakamani.
Wenyewe. Na bwana wale sasa.
Sintofahamu wale yani sintofahamu, hakuna kinacho nini vipi.
Si moja, si mbili, si tatu. Yaani hakuna kinachoeleweka. Yaani hamna taarifa zozote.
Habari
Gwiji la
serikali ya mbana Dr. Slaa na wenzie.
mbano
Mbano ule ungekuwa wewe ungesema mbinyo, maana
na zamani
Unamsikia
kufahamu wewe
zamani
zamani
maana mbano unawezekana ukawa mbinyo pia ama
ando
ana story yake huyo.
zamani wakati tuna tabia ile ya kudokoa dokoa vitu, tulikuwa tunatishwa kuna kitu hicho kinaitwa kibano.
zamani Kibano
Sikiliza hiyo, sikiliza hiyo.
Anakuja mtaalamu na kibano, naweka mkono namna hii, napigwa pale maneno yale, kibano kinarudi kama umeiba hivi.
Sikiliza chumvi hiyo.
Kinakubana hivi.
Bwana wewe, hata ukiona zimeachwa pipi pale unakikumbuka kibano.
We bwana wewe.
Wewe hujawahi kukiona wewe?
Mkichukua hicho.
Nishakiona.
Wewe hujawahi kukiona wewe?
Nishakiona.
Masalia ni hayo. Si ndio hicho kinachoandikwa sasa wewe.
Na mimi mwenyewe nimekiona. Kibano hicho. Bwana kina bana bwana.
Hatari wewe. Kaka kutulia ndo.
Kwa hiyo sasa hicho
Sasa
Angalia usikutane na
ndio hicho.
serikali ya mbana Dr.
mbano.
Slaa na wenzie, nilikuwa namuona waziri wa sheria na katiba Dr.
Ndio hicho.
Damas Ndumbaro akisema kwamba Slaa na mwenzie Boniface Mwabukusi na Mpaluka Nyagali wamekamatwa kwa kuwa walivuka mipaka baada ya kutumia vibaya ule uhuru wa kujieleza ule. Maana uhuru nao wanasema una mipaka yake.
Una mipaka yake.
Manake hizo ndio tuhuma zao hizo.
Sasa ndio tuhuma, yani waliutumia vibaya ule uhuru wa kujieleza.
Uhuru.
Kwa hiyo wakipelekwa mahakamani tutasikia makosa yao sasa.
Sasa kwa wakati huo, sababu hatujui hizi ni tuhuma.
Hizi ni tuhuma hizi.
Sasa kule mahakamani ndio tutajua bwana, kumbe makosa haya bwana tuhuma, kumbe hili.
Ndio tunaona sasa. Mangapi makosa? Hizi tuhuma zimezaa makosa haya.
Kurasa za magazeti.